Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, dunia ya sasa ndugu wamekuwa mbali, ndugu hawasemeshani, ndugu wamekasirikiana. Walikuwa walipokuwa wadogo walikuwa ni pamoja kabisa, lakini cha ajabu walipokuwa wakubwa wamefarikiana, wamechukiana. Utamkuta kaka anamkasirikia dada kwa sababu mke wake ampendi dada, au utamkuta dada ampendi kaka yake kwa sababu mume wake ampendi kaka yake. Kwa hiyo ndugu, pataneni, mshikamane pamoja, msiachie fursa mtu yoyote awachanishe. Ndugu, mmeishi pamoja, mlipokuwa wadogo mlikuwa pamoja, mnacheza pamoja, mnakwenda mashuleni pamoja, katika shida mlikuwa pamoja, katika raha mlikuwa pamoja, katika njaa mlikuwa pamoja. Iweje leo nyie ndugu mmekuwa wakubwa na mmefarikiana? Kumbukeni kwamba baba yenu ni mmoja na mama yenu ni mmoja, au inaweza kuwa baba yenu ni mmoja na mama yenu mbalimbali, lakini kinachotakiwa nyie ndugu muwe pamoja. Kuwa ndugu pamoja ndio kunaleta nguvu zaidi, na kuwa ndugu mbali ndio kuachia chansi maadui kufurahia. Dada yangu kipenzi, utapopata video hii, mpigie kaka yako, mwambie "I love you my brother." Kakangu kipenzi, utapopata video hii, mpigie dada yako, mwambie "I love you my sister." Ndugu muwe pamoja, ndugu mshikamane, ndugu mpendane, ndugu msikilizane. Kama mlivyokuwa wadogo mmelelewa, basi na mkiwa wakubwa muwe pamoja, mshirikiane katika raha na shida, muwe pamoja. Nikisema mkono kwa mkono, ndugu kwa ndugu, hadi peponi.